Sababu kina mama tunapitia changamoto nyingi, lakini kina mama tunaweza. Alafu nilipitia katika changamoto nyingi za maisha yangu, ambapo wengine nimesoma nao shule ya msingi wananifahamu. Mimi unavyoniona nimeuza mitumba, nimenunua mayai, naenda nanunua yai moja shilingi 50, naenda kuuza shilingi 100 kwa watu ambao walikuwa wana uhitaji. Kwa hiyo kama mama sikukata tamaa, na nimeanza hivyo nikiwa mtoto mdogo, na mpaka hapa nilipofikia kuwa mbunge ni changamoto nyingi sana nimepitia. Hivyo nina wasihi kina mama wasikate tamaa, wapambane. Kina mama tu wapambanaji, kina mama tunaweza bila kuwezeshwa. Hivyo nimekuja kuazimisha maazimio haya katika wilaya yangu ya Ngara ili kuwa encourage wale kina mama ambao wananifahamu background yangu yote, ili wajifunze kitu kutoka kwangu. Pia ninawaomba kina mama, biashara yote ile usidharau. Kama mimi nimeweza kuuza mitumba, nimeweza kuuza mayai, na mpaka leo niko mbunge. Na kabla ya kuwa mbunge nimefanya kazi katika mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini nimeanzia zero to hero. Kwa hiyo nawaomba kina mama wote wanaonisikiliza wa mkoa wa Kagera, wa Tanzania nzima, wasikate tamaa katika maisha, waende mbele, wasirudi nyuma. Hakuna muujiza wowote, ila kikubwa huwa namtanguliza Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo nikimwomba Mungu najua Mungu anaweza kuliko chochote. Nilikuwa nikifanya kitu namwambia Mungu simama na mimi nitetee, hata kama ni changamoto ninashinda. Kwa hiyo nawaambia kina mama, ukiona unapitia katika magumu makubwa, mwambie Mungu nishike mkono usiniache, hakika hata kuacha kama alivyonishika Oliver, na nina imani nitafika mbali zaidi ya hapa. Kukata tamaa kwanza ni dhambi, hata katika Biblia tunaambiwa usikate tamaa. Kwa hiyo ukianza kukata tamaa ni dhambi. Mama ndo nguzo ya familia. Mama ndo kila kitu. Ukikata tamaa kama mama, hata baba hataweza. Kwa hiyo nawashauri kina mama wasikate tamaa. Tushikamane. Kama hivi nimechangia vitu mbalimbali katika watoto wanao ambao wanahitaji magodoro, sabuni na vinginevyo. Kwa hiyo ninaomba kina mama tushikamane. Kina mama tukiweza, kila kitu kinawezekana. Na pia ninaomba kuwashirikisha kina baba. Ukienda kuchukua mkopo, mshirikishe baba ili aweze pia. Unaweza, sisi kina mama tuna ushawishi mkubwa kwa kina baba. Kwa hivyo unaweza ukamshawishi, kuona baba anataka kukatisha usichukue mkopo, hebu jaribu kumshawishi ili kusudi tuwasaidie watoto wasome, wasikatishe ndoto zao, maki elimu ndio kila kitu. Mimi nawahusia kina mama watoto wasome, wasikatishe ndoto za kwenda kupata mimba, labda mtoto amepata mimba akakatisha masomo yake. Naomba sana kina mama tukae na watoto wetu wa kike tuelimishe katika hilo. Ukweli upo. Kwa mfano baba anakatisha tamaa, unavoona unaenda kukutana na mwana, yani unaniona mimi sifai, unaenda kutafuta toto, mnawaita mabebi wale wanaume. Kwa hiyo unaniacha mimi mama ndani nahangaika na watoto, kisha mpata huyo bebu natelekeza familia. Hapo ndo mnapotukatisha tamaa. Lakini pamoja na hayo mama zangu nawahusia, akienda na bebi we kazana kulea familia, pambana. Ipo siku bebe ataachana naye atarudia kwako tu.